Za nyuma mtakumbuka tumekuwa na bwawa kubwa hapa Vibaoni, bwawa ambalo kwa sababu ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi limefika mahala likakauka. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunafanya jitihada za muda mfupi, ndio Mheshimiwa Rais alitupatia milioni 678. Tumechimba kisima kirefu pale bwawani, mahala ambapo lile bwawa limekauka, kama njia mbadala. Kisima hiki kinapeleka maji kwenye tenki la ujazo wa lita 180,000. Na tumepeleka miradi hii karibia kata zote 12 za jimbo la Handeni mjini.
Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua tatizo la maji la Handeni. Sisi kama HTM kwa niaba ya sekta ya maji tunasema hatutakuwa kikwazo. Tutahakikisha fedha hizi za mama ambazo zimeletwa zinafanya kazi na wananchi wanapata huduma ya maji kama ambavyo inatakikana. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha miundombinu iliyopo pamoja na kujenga miundombinu mipya, na tatizo hili la maji kwa Handeni tutalisimamia na kuhakikisha linaisha kabisa na wananchi wanapata huduma bora ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu kutupa mafungu ya kufanyia mambo kama haya. Lakini ninachokiomba, tunaomba TANESCO yani kukatika kwa maji ni sawa sawa ni TANESCO umeme uwe wa kila siku, au watufanyie nguvu ya umeme, kwa sababu kama umeme hakuna wa kutosha, maji hakuna.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate,
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.